Vita katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inazidi kunoga kweli kweli. Kwa sababu gani nawazungumza hivi? Kutokana na matokeo ambayo yameendelea kupatikana kwa timu mbalimbali kadri ya siku ambavyo inakwenda. Kwanza, jambo la awali kabisa ni Yanga kuongoza ligi ikiwa imekwisha kucheza michezo yake 19 na alama 49, wakati Simba ikiwa nafasi ya pili. Sasa tulimuona Ahmed Ally yeye mwenyewe akizungumza akisema kwamba enyewe ongozeni ligi mpaka ambapo Dodoma Jiji watakapotoka hospitali, akimaanisha kwamba matokeo ya Dodoma Jiji ndo yatairejesha Simba katika msimamo, lakini pia itategemea na matokeo ambayo yatapatikana katika michezo ya hivi karibuni kwa timu hizi mbili, wakati Yanga wao watakwenda kucheza mchezo mwingine, wakati pia Simba watakwenda kucheza mchezo wao mwingine. Lakini ninachohitaji kuitazama na kuzungumza hapa ni kwa namna ambavyo kila timu sasa hivi imekuwa ikijipambania kwanza isishuke daraja, kwa sababu kama ambavyo tunapata kuishuhudia na kuiona timu kama Pamba Jiji ambayo imepata ushindi na kupanda hadi nafasi ya 8 katika mchezo wake wa 19 waliocheza, lakini pia hata timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikijipambania kwa ajili ya kuto kushuka daraja kwa hivi sasa, huku nafasi tano za juu kukionekana kuna vita, nafasi ya kwanza na ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano kukiwa na vita kubwa kwelikweli, kila timu ikionekana inahitaji nafasi ili kujihakikishia kwamba kwanza kama kuto kushiriki, kama kuto kupata ushindi katika michuano mbalimbali wanaocheza, lakini waweze kupata nafasi hata ya kushiriki michuano ya kimataifa kunako kombe la shirikisho na klabu bingwa, lakini hata pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, kwa sababu kwa hivi sasa wadhamini wamewekeza pesa kubwa kuliko na kuwekeza kiasi kikubwa ambacho kila timu inatamani kuona na kushuhudia kwamba wao wanakwenda kufanya kazi nzito na kazi nzuri ili kuhakikisha kwamba kwa upande wao wanakwenda kuwa mabingwa.